E bana, ni mwaka umepita tangu kufanyika kwa kolabo baina ya Marioo na Harmonize, ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Naogopa, ngoma ambayo ilifanya vizuri, ngoma ambayo ilipenya kwenye kila masikio ya mtu na kupendwa. Sasa mwaka umepinduka, wamerudi kivingine, wamerudi na ngoma nzuri zaidi, ngoma ambayo imepewa jina la Away. Yes. Bana, mimi nimepata nafasi ya kusikiliza audio, lakini pia kipindi ambacho kabla hata ngoma haijatoka tuliona zile picha ambazo zilipostiwa kwenye Instagram, picha fulani hivi, kwa picha ambayo imeigwa kwa wachezaji wa mpira wa miguu kati ya Cristiano Ronaldo na Messi, picha ambayo imezungumziwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye Instagram, japo kuna watu walisema wamewaiga Messi na Cristiano Ronaldo. Najua mziki ni trick, na mziki au msanii inabidi aongelewe kabla ya kazi yake kutoka. Wao hawakufanya kiki, mimi naweza nikasema hivyo. Wao walifanya ubunifu ili kazi yao iongelewe kabla ya kutoka, ili watu wawe aware na ngoma yao. Mtu atamani kujua huu wimbo utakuwaje, you understand? Kwa hiyo picha ambayo ilipigwa kati ya Harmonize na Marioo ulikuwa ni ubunifu mkubwa sana kwa ajili ya kuweka attention kwa watu waweze kusubiri ngoma yao kwa hamu. Na of course ngoma imetoka inafahamika kama Away, au unaweza kusema imepewa jina la Away. Ni bonge moja la ngoma, tupata nafasi ya kusikiliza, au kama bado hujapata nafasi ya kusikiliza, nenda kwenye YouTube channel yao ukaisikilize. Lakini pia kisha kwenda kuisikiliza, uje hapa uniambie nani kamkimbiza mwenzake, yani nani kamfunika mwenzake kwenye ngoma hiyo. Nimesikiliza verse ya Marioo, Marioo ametendea haki, lakini pia kumradhi, nikaja nikaisikiliza na verse ya Harmonize. Harmonize amekimbiza sana kwenye ngoma. Nimesoma pia na comments, kuna mtu mmoja anasema Marioo usimshirikishe tena Harmonize kwenye kazi zako kwa sababu jamaa ameshindikana, atakukimbiza. Lakini pia the same thing, wengine wanamsifia Marioo kuwa amemkimbiza Harmonize. Sasa kwenye verse ya Harmonize kuna sehemu kama pamezua utata. Kuna watu wanasema mbona hapa kama amekumbushia mahusiano yake ya aliyokuwa akidate na Kajala. Kuna sehemu anasema huko nyuma nishazunguka, yale sio mapenzi ni vitunguu. Nadhani wengi mnafahamu vitunguu vilivyo, kitunguu kilivyo pale ambapo ukiwa unakimenya. Yes, usipokimenya vizuri basi kitakutoa machozi. Hii ina maana kuwa Harmonize kwenye mapenzi yake ya nyuma yalikuwa yanamtoa machozi. Can you imagine that? Kwamba Harmonize alikuwa analia kwenye mahusiano yake ya nyuma. Okay, what do you think? Hivi is it okay kwa mwanaume kulia kwenye mapenzi, kwenye mahusiano na nini? Wewe umeshakuumizwa kwenye mahusiano ikafika stage ukalia kabisa kwa ajili ya mapenzi? Okay, dondosha comment yako hapo chini na uniambie. Lakini pia kitu ambacho nataka nikukumbushe, usisahau kusubscribe hapo chini kwenye channel yetu ya PMTV, lakini pia usisahau kunifollow hapo chini kama Nicktozy. Ebana, until next time, bye bye.